Naam, huu ni wasaa Mshike Mshike viwanjani kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko, lakini uzima wa kutosha ni wa Halotel Super Bundle. Kama unatumia Azam App hivi sasa tuko kifurahia Mshike Mshike viwanjani, wakati huo ukiwa unashushia maji ya kunywa ya uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited ambao wanatuweka hapa kwa dakika 30 kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Rubani wako kwa siku ya leo ni mimi Hashim Ibwe, na nikukaribishe tukianza na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Kesho saa 5 asubuhi katika ukumbi wa mikutano ya hoteli ya Regency jijini Dar es Salaam itafanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea michuano ya Kombe la Kagame ambayo itaanza Juni 29 mwaka huu uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timu shiriki, makundi na ratiba vikiwekwa hadharani hiyo kesho. Katibu Mkuu wa CECAFA Nicolaus Musonye amewasili Dar es Salaam na leo amepata fursa ya kutembelea kituo cha Azam TV ambacho kina haki ya kurusha mbashara mashindano ya CECAFA yakiwemo ya CECAFA Senior Challenge Cup na Kombe la Kagame. Musonye amepokewa na kutembezwa studio zote za Azam TV na msimamizi wa vipindi vya michezo katika idara ya michezo ya Azam TV, Thabit Chumi Zakaria maarufu kama Zaka za Kazi.
Hii ndio studio kubwa kabisa, Studio 1, na hii ndio studio ya kwanza. Hii set hapa ni kwa ajili ya Morning Trumpet, kipindi cha asubuhi, breakfast show, ambapo mtu wa magazeti anakaa pale anasoma magazeti hiyo asubuhi.
Kusoma gazeti.
Ile set pale kubwa ni set ya news, ya news bulletin kubwa kabisa Afrika Mashariki inafanyika pale, na set ya kule kubwa kabisa nyingine inatumika kwa vipindi viwili.
Okay.
Kuna kipindi cha mchana kinaitwa Adhuhuri Live, kuna Alasiri Lounge, alafu na kipindi cha michezo cha usiku cha Mshikemshike viwanjani ambacho ni habari za michezo kwa ujumla yako kutwa nzima.
The whole life. Mshike mshike. Kwa jumla.
Kwa hii studio ndio studio kubwa kabisa na ndio studio 1. Ina mambo mengi mengi yanatumika.
Yes.
Studio nyingine iko huku, studio namba 2,
Okay. Hii ndio.
studio 2. Hii ndio studio 2.
Ile ndio studio 1.
Ile studio 1, hii ni studio 2.
Na hii studio 2.
Sasa studio 2 ni kwa ajili ya sports tu.
Sports.
Hii ni sports pekee yake. Na hii ni PCR yake. Studio 2 ndo hii hapa sasa.
Hii ni sports peke yake.
Hii ni sports 2. Hii sports peke yake.
Yaani ni channel ya sports peke yake.
Channel ya sports peke yake na studio peke yake ya sports. Kwa hiyo Kagame itakuwa inatokea studio hii na channel yake ni Azam Sports 2.
Itakuwa hapa. Yes. Na mimi nataka mwaka hii ya Kagame Cup fanye bidii iwe mashindano ya kufurahisha
Hamna shaka. Si uliona CECAFA Challenge Cup
kama vile mlifanya Nairobi, Kenya, na ile mlifanya Burundi ya vijana under 17.
ya vijana 17, basi hapa itakuwa vile.
Tulifurahia sana.
Basi hapa ndio mambo yote yanafanyika hapa.
Very good.
Kwa hiyo hii analysis zote zinafanyika hapa, ni set ya vipindi tofauti tofauti, set nyingine hii, set nyingine ile pale, set nyingine ile kule.
Yes, inafanyika hapa. Okay. Kwa
Kama kuna kuwa na kuna zile reality shows na vitu kama vile nani, watu wanakaa kwa audience na kwa iko huku, mambo yanaendelea hapa.
yes. Yeah. Sababu ya kuja hapa leo ni nini? Kuja kusema shukrani kwa Azam. Ile mlifanya Nairobi, Kenya mwaka jana, Machakos, Kakamega, Kisumu, tulifurahia. Ile tuliita nyinyi kwa kafla kuja Burundi kuonyesha mashindano ya vijana under 17, tulifurahia. Kwa hivyo nimesema leo nijitahidi kabla ya kuanza mashindano ya Kagame Cup mwezi huu nikuje nichonee mwenyewe jinsi mnasaidia sisi kutangaza mashindano yetu, sio sisi peke yake.
Naam.
Kanda letu lote la Afrika Mashariki na Kati, mnafanya ligi hapa, mnafanya ligi Uganda, mnafanya ligi Tanzania, Rwanda, Burundi, mnafanya.
Rwanda.
Mimi kama CECAFA katibu mkuu nimesema asanteni sana viongozi wa TFF, wa Azam, hata TFF ambao tunashirikiana nao, nasema asante sana, na waandishi wa habari wenye wanashughulikia kila siku kutangaza haya mashindano, kuonyesha haya mashindano, nasema asante sana sana.
Ya, utakumbuka kwamba mashindano haya mara ya kwanza ilifanyika Tanzania mwaka 74.
Yes.
Kwa hiyo sisi tuko hapa hapo nyumbani.
Na tutakuwa nayo CECAFA Kagame Cup kwa East Central Club Championship
Mashindano ya CECAFA. Ukienda kwa historia ya Senior Challenge na Club Championship, Tanzania imeandaa zaidi kuliko nchi zingine zote.
Tanzania kuliko mataifa mengine yote. Hapa yapo nyumbani.
Ndio niko nyumbani.
Kwa sisi tunayapokea hapa. Karibu sana Musonye, mashindano karibu nyumbani.
Asante. Nimeridhika.
Asante sana.
Nimeshukuru sana.
Asante sana.
Sana sana.
Naam, ni Nicholas Musonye, katibu mkuu wa CECAFA, akiwa na Thabiti Chumu Zakaria kwenye maeneo ya Azam TV. Michuano itakuwa ikikujia mbashara hapa hapa Azam TV. Shirikisho la soka Tanzania TFF limeridhishwa na maandalizi yaliyofanikisha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports sanjari na kuwashukuru wadau mbalimbali. Fainali hiyo iliyokutanisha Mtibwa Sugar na Singida United ilikuwa ni ya aina yake kwa ushirikiano wa TFF na wadau mbalimbali wa mchezo wa soka. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, TFF imeishukuru serikali ya mkoa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kwa kuwa sehemu ya kufanikisha fainali hizo. TFF pia imemshukuru mkurugenzi wa jiji la Arusha Thumani Kihamia, wananchi wa Arusha na mashabiki waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa ya jirani kuja kushuhudia mchezo huo wa fainali. Vilevile TFF inatoa shukrani za dhati kwa Azam TV, wadhamini wakuu wa Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa tatu sasa, na pia inatoa shukrani kwa wadhamini waliojitokeza kwenye mchezo wa fainali, benki ya KCB.
Baada ya kazi nzito, hatimaye wameweza kutoa uchampioni wa Azam Sports Federation Cup 2000.
Naam, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Salum Mkemi amejiuzulu nafasi hiyo kwa kile alichodai kuwa ni kuwajibika kufuatia matokeo mabaya ya klabu hiyo kwa sasa. Mkemi amesema baada ya kujiuzulu Yanga sasa yuko kwenye mchakato wa kununua moja ya timu ya ligi kuu au ligi daraja la kwanza ili amiliki timu yake mwenyewe atakayoiendesha kwa mtindo wa kampuni. Ahmed Ali amezungumza na Salum Mkemi na hii ni taarifa yake.
Dhamira ya kuamua kujiuzulu, labda Yanga Afrika ni klabu ya timu ya mpira wa miguu na wala sio kikundi cha ngoma au cha maigizo. Na katika timu ya mpira wa miguu mashabiki na wapenzi wanahitaji kupata furaha na burudani. Kwa hiyo tumeona kwa siku za hivi karibuni kwamba wapenzi washabiki wa Yanga wapo wengi zaidi ya milioni 30 wanakosa furaha ya kupata matokeo mazuri uwanjani. Ni matokeo ambayo ni changamoto inakuja, lakini kama kiongozi nimeona bado niwajibike kwa hili, kwa kukaa pembeni na kupisha changamoto mpya. Sasa tunaona jana kama washabiki wako Nakuru wametoka Dar es Salaam wanaenda uwanjani pale, mechi wanacheza, wanafungwa, wanalia, wametembea umbali mrefu. Kama kiongozi imenigusa, nikasema ni muda sasa mimi nikae pembeni, tafute changamoto mpya ili watu waweze kuendesha hii klabu kwa mafanikio zaidi.
Mkemi, huoni kama huo ni usaliti kuiacha Yanga kwenye kipindi hiki cha ugumu? Tunaamini kwamba kwenye wakati mgumu ndo watu ambao mnatakiwa kushikamana zaidi, lakini wewe unaamua kuondoka na kuwaacha wenzio wakihangaika na klabu.
Yaani hichi ndio kipindi muafaka, kwa sababu inawezekana kama mawazo yangu mimi binafsi, kwa sababu mimi ni mjumbe kama watendaji, labda mawazo yangu yamefikia mwisho, hayawezi kuleta mbadala mpya wa kusonga mbele. Sasa ni bora ukae pembeni kuliko kung'ang'ania kuwepo afu kama matokeo yanakuwa ni yale yale.
Endapo ukaitisha uchaguzi mkuu, utakuwa tayari tena kugombea nafasi aidha ya ujumbe ama nafasi yote ambayo utaona inafaa?
Hapana, kwa sasa hivi nafikiri nataka nifanye changamoto mpya. Mimi ninachofikiria kwangu mimi, insha Allah kama mambo yatakuwa mazuri, natarajia kununua moja ya timu kwenye ligi kuu au ligi daraja ya kwanza kuja kucheza kwenye Premier League, ili kuweza kutoa sasa zile kile nilichokuwa nakifikiria nikifanya nikiwa individual mwenyewe kuliko kwenye taasisi ya watu wengi. Labda mawazo yangu yalikuwa ni mazuri, labda nataka nije niwaonyeshe kwenye nikiwa peke yangu.
Tobias Lingalangala, mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji ya Yanga, amesema muda si mrefu naye ataeleza mustakabali wake.
Nachotaka kukisema mimi nilichaguliwa, sikuteuliwa. Sasa nataka niwaeleze wale walionichagua, hata kama najiuzuru au sijiuzuru, lakini nataka kuwaeleza nini kilichofanyika katika muda wote mpaka kufikia tulipo.
Lakini mpaka sasa labda mtazamo wako ni upi? Utaendelea kuhudumu Yanga ama unafikiria kubwaga manyanga na wewe?
Hilo linaweza likawepo au lisiwepo. Kwanza nataka nikutane na mwenyekiti wangu, alafu mimi ni mtu wa kufuata procedure.
Mpaka sasa inaelezwa kuwa wajumbe watatu wa kamati utendaji wameshajiuzulu, akiwemo Salum Mkemi, Hashim Abdallah na Omar Amir kutoka Zanzibar.
Mshambuliaji mpya wa klabu ya Azam FC Donald Ngoma amewasili nchini Afrika Kusini kwa ajili ya uchunguzi wa kiafya ili kubaini nini kinamsumbua nyota huyo ambaye amekaa nje ya dimba kwa zaidi ya miezi 6. Ngoma amesindikizwa na daktari wa Azam FC Dr. Mwanandi Mwankemwa.
Donald Ngoma yeye ameondoka jana usiku alfajiri ya kuamkia leo kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu yake. Ninaongea na nyinyi tayari ameshafika Afrika Kusini na leo hii anatarajia kuonana na daktari kwa ajili ya kuweza kufanya assessment ya afya yake, kwa maana amekwenda kufanyiwa vipimo. Vipimo vikamilika ataweza kujua kwamba kitu gani kinaendelea, lakini niseme tu kwamba bado ahadi yetu iko pale pale. Mchezaji huyu tumemhitaji na tunamhitaji. Endapo ataonekana ana tatizo lolote kwenye swala zima la afya yake, sisi kama Azam Football Club bado kauli yetu iko pale pale, tutamtibia kwa gharama yoyote ili aweze kurejea uwanjani na kutoa mchango wake.
Kila laheri Donald Ngoma. Taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika wasaa wa maji ya kunywa hai na Halotel Super Bando. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tukienda Mwanza. Mbao FC ya Mwanza leo imemtangaza Amri Said kuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 2, akichukua mikoba ya aliyekuwa kocha wa muda wa klabu hiyo Fulgence Novatus ambaye anarejea kwenye timu yake ya Namungo FC. Kabla ya kutua Mbao, Amri Saidi alikuwa ni kocha mkuu wa Lipuli FC ya Iringa akisaidiwa na Selemani Matola. Amri Saidi anaenda kujaribu kuisogeza Mbao kutoka pale alipoiacha kocha Etienne Ndayiragije ambaye aliondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu uliopita, na Novatus akachukua timu na kufanikiwa kuibakiza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwingineko, mashindano ya golf ya taifa ya Lugalo Open yanatarajiwa kufanyika Juni 23 na 24 mwaka huu katika viwanja vya Lugalo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, mwenyekiti wa chama cha golf Tanzania Joseph Tango amesema mbali na mashindano hayo, taifa ya Tanzania pia itashiriki mashindano ya Afrika ya Windhoek Africa Championship yatakayofanyika Namibia Juni 22 hadi 24, ambako Tanzania itawakilishwa na wachezaji wanne pekee.
Na mashindano yale ya Lugalo Open yalikuwa yafanyike mwanzoni mwezi wa 5, lakini kwa sababu ya hali ya mvua wakati huo haikuturuhusu, kwa hiyo tuliamua kuahirisha mashindano hayo na sasa yatafanyika tarehe 23 na 24 mwezi huu wa 6. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ya kitaifa yatashirikisha wachezaji wa vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na Arusha Gymkhana, Lugalo wenyeji, Moshi, TPC, Kili Golf kutoka Zanzibar vile vile, Dar es Salaam Gymkhana. Na kwa kweli tunategemea watakuwa wachezaji wengi sana, na kwa sababu ni katika mashindano ya awali ambayo tumeanza kwa mwaka huu. Lakini kwenye kanda hii ya Afrika vile vile tuna mashindano mengine makubwa tu yanafanyika kule Windhoek, Namibia, na yamekuwa yakifanyika zaidi ya miaka 5 sasa, na ni mashindano ambayo kwa kweli tumekuwa tukishiriki mara nyingi. Leo mwaka juzi tulikuwa nafasi ya pili, mwaka jana kwa nafasi ya 3, na mwaka huu tumepata timu ya taifa tayari itakayotuwakilisha kule Namibia.
Mwanamuziki ALIKIBA maarufu kama King Kiba amemlalamikia mpinzani wake Mbwana Samatta kwa kuanza mbinu chafu maarufu kama football fitna kwa kumwibia kocha wake. ALIKIBA na Mbwana Samatta watachuana katika mchezo wa hisani kuchangia elimu hapo Juni 9 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa. Kuelekea mchezo huo, ALIKIBA alimchagua Jamhuri Kihwelo Julio kuwa kocha wa timu yake, lakini katika hali ya kushangaza Mbwana Samatta akamnasa kocha huyo maarufu kama Tarantini. Kutokana na hali hiyo, Kiba amemwomba kocha Fred Felix Minziro kuwa kocha mkuu wa kikosi chake cha timu Kiba. Katika mahojiano maalum ya Mshikemshike Viwanjani, King Kiba amesema anaikubali mno falsafa ya Minziro ambaye enzi za utoto wake aliwahi kumfundisha kusakata kandanda.
Unajua before nilimchagua Julio, lakini sasa sijajua zile kuna vitu ambavyo vimetokea tokea, sijui Samatta akafanya figisu gani. Nakubali uwezo wa Julio, lakini hivi kuna kocha natamani Minziro angefundisha timu yangu, umeelewa? Kwa sababu ni kocha ambaye namfahamu muda mrefu sana na alishawahi kunifundisha. Kwa hivyo natamani awepo katika kikosi changu, apange yale mambo yake na nione falsafa yake, kwa sababu naikubali sana.
Tumeona kikosi cha
Papere, yeah, ALIKIBA pamoja na Samatta Juni 9 katika mchezo wa kirafiki kuchangia elimu. Wakati michuano ya Umoja wa Michezo za Shule ya Msingi UMITASHUMTA mkoa wa Mwanza ikitarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 7 kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya wavulana Bwiru, wenyeji wa mashindano hayo wilaya ya Ilemela imekamilisha mchakato wa kupata washiriki ambako wanafunzi 120 wameteuliwa kwenye michezo mbalimbali. Taarifa zaidi anayo Innocent Alois kutoka Mwanza.
Kwa siku nne, wanafunzi wa shule za msingi kutoka kanda nne za wilaya ya Ilemela wamekutana hapa kwenye viwanja vya shule za sekondari Bwiru kumenyana kwenye michezo mbalimbali kusaka nafasi za kuiwakilisha wilaya yao kwenye michuano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa.
Na mpira wa miguu wa vulana na wasichana ambao mwaka huu wasichana wameongezeka, lakini tuna riadha maalum, tuna mpira wa pete, tuna mpira wa wavu, tuna mpira wa mikono ambao ni handball pamoja na fani za ndani.
Changamoto kadhaa zinadaiwa kuwa kikwazo katika michuano hiyo.
Kwanza tuna changamoto ya vifaa vya michezo. Ukiangalia kanda ya Pasiansi ilikuwa hatuna jezi.
2018 hamasa ni ndogo.
Upande wa vyoo kule mazingira yalikuwa sio mazuri, hata pengine kwenye sehemu pa kwenda kulia, maeneo palikuwa tunaenda kulia ilikuwa ni pachafu.
Licha ya changamoto hizo, lazima ngoma ianuliwe. Michezo ikachezwa na ikafikia tamati, kanda ya Bugogwa ikibuka mabingwa wa jumla katika michuano hiyo, ikifuatiwa na Buswelu iliyoshika nafasi ya pili, Pasiansi nafasi ya tatu, huku wenyeji Kirumba ikiburuza mkia.
Na mshindi wa kwanza wa ujumla ni Bugogwa.
Mwaka huu kanda yetu ya Bugogwa tulijipanga kuanzia mwanzo kabisa mwezi wa kwanza kwamba lazima ushindi mwaka huu wa jumla tuchukue kanda yetu ya Bugogwa.
Hii ni safari ya kuelekea kwenye fainali za michuano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa, ambapo baada ya zawadi hizi kikosi cha wawakilishi wa wilaya Ilemela kikatangazwa.
Muende mkafanye vizuri kama mwaka jana ambapo mlishika nafasi ya kwanza katika mashindano ya mkoa.
Kambi yetu imechagua jumla ya wachezaji 120 na walimu na viongozi 16 ambao wanakuja kushiriki katika mashindano haya hapa. Tumepata timu nzuri bora ambayo inaenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ngazi ya mkoa.
Zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka wilaya 8 za mkoa wa Mwanza wanatarajia kushiriki michuano ya Umoja wa Michezo kwa shule za msingi UMITASHUMTA ngazi ya mkoa inayotarajia kuanza kwa mapema juma hili. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia awali mpaka wakati huu ambako tunatamatisha. Shukrani za dhati ni maji ya kunywa hai na Halotel kupitia Super Bando. Nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV na tukutane tena wasaa mwingine. Mimi ni Hashim Ibwe, alamsik.